Hii ni Habari Kwanza.
Mmoja kati ya watu ambao hawatoki kwenye headline kila siku ni Harmonize. Harmonize amekuwa ni mtu ambaye anashikilia headline sana kutokana na mishe zake ambazo anazifanya. And of course tunajua kwamba mshikaji wetu right now ana ngoma yake ambayo inaitwa Single, and of course sasa hivi anajiita Mr Single Boy. Harmonize bwana anakuwa na utofauti mwingi sana. Sasa mshikaji wetu amefunguka leo kupitia Insta story yake na kusema kwamba ametimiza miezi mitatu bila kukutana kimwili na mwanamke yoyote. Yani of course tunatambua kwamba swala la kukutana kimwili ni swala ambalo ni swala la hisia. So mshikaji wetu amefunguka, amekaa miezi mitatu bila kukutana kimwili na mtu yoyote. And of course watu wengi sana wamezungumzia Harmonize kukaa miezi mitatu bila kukutana kimwili na mtu yoyote. Tunajua kwamba sasa hivi mshikaji wetu anajiita single boy mpaka kupelekea kutoa ngoma ambayo ameisherehekea Valentine Day kisingo single. Yani of course mambo mengi sana yalifanyika, kubandika mabango kwenye mitaa mbalimbali kuonyesha tu kwamba yeye yupo single. So siku ya leo mshikaji wetu amefunguka kupitia Insta story yake na kusema kwamba amekaa zaidi ya miezi mitatu bila kukutana kimwili na mtu yoyote. Hivi siku za karibuni alihusishwa na kutoka kimapenzi na watu wengi sana kutokana na vitu ambavyo vilifanyika. Alihusishwa kutoka kimapenzi na Feza Kessy kutokana na picha ambazo aliziposti, kupromo video ya wote na vitu kama hivyo, lakini Harmonize baadaye akaja kutujuza kwamba yupo single na hahitaji mwanamke yoyote kwa sasa hivi. So kama wewe kuna bidada ambaye unataka kukaa na Harmonize, basi jua tu kwamba miezi mitatu imepita bila mshikaji wetu kukutana kimwili na mtu yoyote. Yani mshikaji wetu kakomaa sana, sio suala la kawaida kwa wasanii. Tunajua kwamba wasanii ni watu ambao wanasumbuliwa sana. So mshikaji wetu Harmonize amefunguka kukaa miezi mitatu bila kukutana kimwili na mwanamke yoyote. Unaweza kuniambia hapo kwenye sehemu ya comment nalichukuliaje swala la Harmonize kukaa miezi mitatu bila kukutana na mwanamke yoyote yule kimwili? And of course ameweza kutufungukia leo kupitia Insta story yake. Yani yeye ni mtu wa mazoezi, mtu wa gym na vitu kama hivyo. So wewe kama unajiamini unaweza ukaenda kwa mshikaji wetu Harmonize ukafanya yako, si ndio? Hizi ni hela za habari kwanza, endelea kusalia hapo kwa ajili ya habari nyingi zaidi. Chao chao.